Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize.
Ah, huyu jamaa bana.
Eh?
Jamaa ameshinda kumuelewa. Lakini ndo mziki tunasema. Ndo mziki.
Harmonize bwana, baada ya kuona kwamba Diamond ametangaza kutoa ngoma yeye pamoja na Tiffah.
Mtoto wake.
Alafu Tiffah anasema Staki.
Staki.
Ngoma ambayo Inaitwa Staki.
inaitwa Staki.
Harmonize bwana akaenda kutafuta ngoma ya brother wetu rest in peace Kinyambe.
Kinyambe mchekeshaji huyu.
Mchekeshaji.
Kitambo sana.
Baby nakupenda.
Staki.
Baby nakupenda.
Staki.
Alafu Harmonize akaipost.
Yaani Harmonize hapana, Harmonize.
Eh?
Harmonize ana la kwake.
Harmonize akaipost alafu akaandikaje? Rest in peace my brother Kinyambe. You was one of my favorite comedian. Anasema kwamba Mungu Baba akutunze. Nimekukumbuka sana leo. Anasema kwamba nimehangaika sana kuipata hii video maana external imejaa mambo mengi.
Si nakwambia Diamond kichwa kimejaa. Unakumbuka kipindi akisema kwamba si ni nini amefanya, akasema sometime inatokeaga maana Kukopi maana kichwa kimejaa.
Kwamba kukopi.
Unakuta mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, vichwa vimejaa.
Sasa kwa external imeshajaa.
Kwa maana yake ni kwamba Diamond
kichwa kimeshajaa.
Maana yake hana utunzi mpya.
Hana utunzi, hana ubunifu. Yaani
nimehangaika sana kuipata hii video.
Maana external imejaa. Mambo ni mengi.
Nimehangaika sana kuipata hii video leo.
Sawa.
Maana external imejaa. Kwa maana yake Diamond kichwa chake kikishajaa anaanza kutafuta.
Anaanza kutafuta video za watu. Ay, Harmonize hapana. Kwamba amehangaika kichwa kishajaa. Anaanza kutafuta.
Hana utunzi.
Hana utunzi mpya. Akakutana na Staki.
Huyu hapa anasema sawa kwamba ila Harmonize wewe, yaani Mondi kutaka kutoa nyimbo ya Staki na wewe unaonesha kama ishaimbwa tayari. Unamtesa sana Mondi.
Mambo ni mengi, Exxon imeshajaa. Exxon imejaa.
Kwa hiyo sina muda wa kujihangaisha.
Hana muda, mambo ni mengi.
Sasa kwamba sawa Harmonize, tushakuelewa, ngoja tuone upande wa pili watasema nini. Kwa sasa kwamba anasema kwamba sana ni mjuaji kabisa Ibra ameshindwa kumpromoti huko anapromoti ushamba wake. Kuna mesa kwamba ila Harmonize unahangaika sana. Maana Diamond akitesti tu kujamba, wewe unaarisha kabisa.
Ila hatari Harmonize. Havungi. Yaani havungi.
Sasa kwamba wewe koma kumchokoza Simba. Uoni kwamba unaona raha eh? Pimbi wewe. Bado takarishwa hadi na Tiffah.
Kwa Tiffah atamnyosha. Watu wana mambo. Hatari kama baby nakupenda staki. Kwamba nimehangaika sana kuipata video.
Kichwa changu kimeshajaa.
Kichwa kimeshajaa. Mambo ni mengi. Kwa Diamond kwa anatafuta, kabora nimeota hii hapa. Jamani.
Kwamba bora.
Unafanya bora.
Bora nimeotea hii.
Hapa. Jamani Harmonize. Kwamba ni kijembe juu ya kijembe, yani kijembe kienda live. Unajua anapiga kijembe, tunajua pesa hapa kijembe hiki kinaenda sehemu fulani. Kwa sababu unaposti ngoma ya Staki. Alafu unasikia Diamond naye katangaza anataka kutoa ngoma inaitwa Staki. Yaani hapo unajua alafu mtu anapiga
Alafu anasema sasa nimehangaika sana Maana extra nimeshajaa.
Nimehangaika sana kuipata hii video. Ni extra nimeshajaa, yani ubunifu hamna. Yani sisi hakuna kufikiria, ni kutafuta, yani bwana nihangaike kutafuta kuliko kutunga. Hapana, anani Harmonize ni wa moto.
Tunaweza kwamba kweli mji mgumu sasa hivi unaamua kutembea na kiki za Simba bado. Akaandika matuzi. Kwa sababu kwamba jamani, naomba mkaka mwenye huyu naye ni tangazo. Kwa sababu kwamba hivi ni kweli kabisa umekumbuka kifo chake au umeamua kutoa dongo kwa aliyekuwa bosi wako, manake na yeye amekuja na wimbo unaitwa Staki. Alafu wewe nikiangalia huu wimbo wa Kinyambe naona umetupa jiwe gizani.
Sio mwangani. Ni gizani.
Sasa kwamba Diamond Platnumz featuring Tiffah, Sitaki. Sasa kwamba wamekopi na kupaste.
Kwa marehemu Kinyambe.
Sasa kwamba Mondi kuimba Staki na Tiffah ndo ameiba idea kwa Kinyambe au kawa Kinyambe. Kweli maisha bila unafiki hayaendi.
Kwa Mondi Kwa maana yake yule mdada yule bonge yule ndo Katifa. Sitaki. Alafu Marehemu Kinyambe ndo Simba. Ah, hatari sana.
Sasa kwamba Mondi katoa wimbo unaitwa Staki na Tiffah. Sasa jamaa kama ameposti hiyo nyimbo kwamba idea hiyo ishagaimbwa tayari na Kinyambe. Nahisi kama disi fulani hivi kwa Mondi. Kwa sababu kwamba Mondi katoa wimbo unaitwa huyo amerudia comment. Kwa sababu kwamba angekuwa anajifikirisha hivyo darasani angekuwa profesa.
Nani sasa huyo? Harmonize. Angekuwa anajiongeza. Nishike kusikia wapi? Unaweza kufanya utafiti. Ngoma umeshatunkiwa uprofesa.
Mwingine anasema kwamba unakoelekea utapigwa sasa na Mondi. Alikusaidia wewe, ulikuwa unauza kahawa na mandazi. Alafu sasa hivi unajifanya umesahau. Kuwa na moyo wa hofu.
Kwa maana kuelekea alikuwa anauza kahawa na maandazi. Hapo anakuelekea atapigwa na Mondi. Kwa Mondi atakuja mwamshie. Hatari sana.
Kwa sababu kwamba sitaki yatii madini. Kwa sababu kwamba rest in peace in paradise. Anasema kwamba Buda Kinyambe. Kwa sababu kwamba acha nikuchane mzee. Kwa nini usitumie tu lugha ya Kiswahili kwenye caption ya posti zako? Cause kila post unapiga broken ya hatari.
Acha mchane. Ameamua mchane.
Kwa sababu kwamba azidi kupumzika kwa amani. Kwa sababu kwamba wewe jifunze Kiingereza vizuri, ofu ndo nini? Kwa sababu kwamba brother, pande la pili huko tushasikia staki ipo jikoni. Sasa itakuwaje? Diamond featuring Princess Tiffah. Kwa sababu kwamba tunakwama wapi? Mungu si baba, kwamba Mungu tukumbuke, baba tukumbuke hilo, hata vitabu vinasema. Ina maana gani? Kama tunakwama wapi? Mungu si baba tukumbuke.
Tumkumbuke Mungu sijui.
Hapa mna tumkumbuke Mungu. Amesema kwamba Mungu si baba tumkumbuke. Mungu si baba tumkumbuke. Ile hata vitabu vinasema. Mwingine sasa kwamba na bado mara hii ushaanza kutia huruma. Unakumbuka hadi utakumbuka hadi majuto. Yani sisi kwamba yani sisi anakujibu Tiffah. Hiyo trailer hiyo kwamba hiyo trailer tunakusumbua. Kinyambe tulia, dawa yako ikuingie wiki nzima. Anasema kwamba utajitilisha huruma ndo zako, subiri kwa kutulia, kitu staki. Anasema kwamba utavuta yes mpaka Sudan, yeye bomu ndani ya wiki moja tu.
Watu wana mambo kama tafuta yes mpaka Sudan.
Kwa sababu kwamba itakuwa umeangalia kazi zake leo, apumzike kwa amani ise. Kwa sababu kwamba ungefanya la maana kuitafuta familia yake na kuifariji kwa chochote. Nina imani hata wanapoona posti hii wanatamani kupata chochote kutoka kwako. Pengine marehemu alikuwa mchango mkubwa katika familia. Do that shit bro. Allah atakuzidishia zaidi. Kwa sababu kwamba ukiona kile kipande cha Tiffah na Diamond akiwa studio alichoingiza kikisema staki staki staki, basi kisipite hivi hivi bila kukipa dongo, sio? Anasema kwamba wachache wenye akili tumeelewa.
Ambao tunafikiria mbali.
Kwa sababu kwamba walemavu tumeelewa, yani huyo anayesema staki staki, kwamba waelevu, sio walemavu, sorry, ni uelevu tumeelewa. Yani hicho kipande cha aliyosema staki staki ni Tiffah, Kinyambe ni Mondi.
Tayari sana.
Ingia anasema kwamba du, we jamaa pimbi kweli, yani kama mtu hafuatilii maisha yako mbona unazidi shobo, si urudi tu Wasafi se. Kuna sasa kwamba kama Ibra ungeweka promo kama hizi basi huenda angekuwa anakaribia 1 million Insta na subscribers 500,000 kule YouTube.
Okay. Unatoa ushauri tu watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.